Kwa hiyo kikubwa yale tuliyoongea, nadhani bosi wetu kilio chetu amefanya nini, amekisikia. Tulikuwa tumemisi sana saa vitu kama alivyovifanya leo nini bosi wetu. Swala la kumuona bosi yeye mwenyewe, sawa, anamwita mchezaji, anawaita pamoja na viongozi. Pili, na tumepata sikukuu yetu jana. We mwenyewe umeshuhudia tumepata sikukuu iliyokuwa bora. Jana watu wazima tumekula sikukuu. Unajua Idi ya pili ndo Idi ya wakubwa. Sasa Idi ya wakubwa jana tumeenda kuilia wapi? Meja Isamuhyo, na tumepata haki, tumetendewa haki na Kibabage, tumetendewa haki na Bwana Suleiman Mwalimu, tumetendewa haki na chuma kimoja kinachoitwa nini Kagoma, na tumetendewa haki vile vile na mtu mmoja anaitwa Neo Maema. Kwa jana wana Simba tulipata zawadi ya Idi nzuri tu, lakini wenzetu upande wa pili hali ilikuwa sio nini, sio shwari, na ndo mpaka sasa vikao vinafanya nini, vinaendelea.
Tuanzie hapa Elie Mpanzu Kibisawala, mara baada ya maneno kuwa mengi kwamba ana mapenzi na Young Africans, huenda dirisha kubwa akasajiliwa Young Africans, Mo Dewji ambakisha Elie Mpanzu Simba.
Hapa ndio tunatakiwa mashabiki wa Simba pamoja na wanachama, sawa, tuwe tunasikilizana, sawa, tuwe tunasikilizana. Mtu anapoliongea jambo ni tuko katika kujenga, hakuna mtu anayeongea kitu kwa kuibomoa nini Simba. Kikubwa ni kwenda kuijenga nini Simba iliyokuwa nini, iliyokuwa imara. Na ndio maana watu tuliongea sana, kwa sababu binadamu yoyote, sawa, kiumbe chochote kilichokuwa created na Allah Subhanahu wa Ta'ala, umenelewa bwana, lazima kinakuwa na mapungufu, na ndio maana wenzetu Wazaramo wanakuambia no anybody perfect but only what God. Kwa hiyo mtu kama ana usahihi wa 100% kiutendaji, sawa, huyu ni mwanadamu, si umeelewa? Kwa hiyo anatakiwa arekebishwe. Anarekebishwaje? Ndo kama vile unakuta maiki zikija kama hivi, tunafanya nini? Tunapaswa kuongea, sawa, yale yaliyokuwa mazuri tunayaongea kwenye maiki hizi, na yale yaliyokuwa mabaya tunayaongea katika maiki hizi. Yale yanayojenga, yanayoipeleka timu katika constructive margin tunayaongea ili yaende kuwa katika nini, katika constructive nini margin, na yale yaliyokuwa destructive basi tunarekebisha ili aje kuwa katika nini, katika constructive margin. Kwa hiyo kikubwa yale tuliyoongea, nadhani bosi wetu kilio chetu amefanya nini, amekisikia. Tulikuwa tumemisi sana saa vitu kama alivyovifanya leo nini bosi wetu. Swala la kumuona bosi yeye mwenyewe, sawa, anamwita mchezaji, anawaita pamoja na viongozi, anaingia kandarasi kwa mchezaji bora kama Mpanzu. Ili swala tulikuwa tumelimisi sana. Mimi mara ya mwisho kuliona ili swala sajili za miaka miwili mitatu nyuma, sawa, tena alikuwa anafanyia wapi? Anafanyia Dubai, si umeelewa? Lakini kwa leo hii, yani ndani ya ardhi ya Tanzania ndio kimerudi sasa hivi. Sasa watu wanatakiwa wajiulize kwa nini kimerudi. Hapa ndo tunaenda kutengeneza Simba iliyokuwa nini, iliyokuwa imara, na ndio maana wana Simba wote tunatakiwa tuongee katika kauli hii, kauli moja. Mwenzio anapokosoa jambo usije ukamtukana, usije ukambeza, kwa sababu lengo, nia na mazumuni ni kuijenga nini, kuijenga Simba yetu. Na ndio maana umeona leo bosi amesikia kilio cha wanasimba, kipenzi cha wanasimba Elie Kibisawala Mpanzu leo ameongezwa kandarasi ya miaka mingapi? Miwili, ukijumlisha na mmoja jumla na mingapi? Ana mitatu. Hii ndio sasa ndio Simba tuliokuwa tunaifanya nini, tunaijua sisi, na ndio Simba ambao tulikuwa tunafanya nini, tunaitaka. Uwezi ukamwacha mchezaji mkubwa kama Mpanzu sasa anaeleaelea na mkataba wa mwaka mmoja miezi 6, sawa, eh? Tayari unakaribisha vitu ambavyo unakaribisha mahusiano ya kimaongezi baina ya mchezaji na vilabu nini vingine. Kwa hiyo tayari unaenda kutengeneza kitu kinachoitwa nini, competition. Sasa ili competition isiwepo, wanatakiwa waje mezani wao wanaomuhitaji Elie Kibisawala Mpanzu waje kuingia kuanza maongezi na klabu ya Simba. Kwa sababu gani? Atakuwa tayari ana mkataba na nini na Simba. Ndio kitu ambacho tulichokuwa tunakimisi miaka hii karibuni mitatu mingapi, vitu kama hivyo vilikuwa ni havipo. Tulikuwa tunasubiri mpaka mchezaji anamaliza kabisa mkataba, na haya yalitokea kwa Clatous Chota Chama. Tumeona amemaliza mkataba umeelekea mpaka mwisho, matokeo yake wanakaa mezani tayari Chama ameshaona kabisa kwamba bwana, mimi sihitajiki, akashaingia kandarasi na nani za awali na Yanga Sports Club. Tumeona kwa Tshabalala mpaka mkataba unaelekea mwisho, matokeo yake unakaa naye mezani tayari ameshaingia kandarasi na timu ya Yanga. Kwa hiyo hii viongozi wetu sasa wamejifunza, tumerudi katika nini, uhalisia wa Simba Sports Club. Ndio maana unamuona leo mchezaji yoyote ndani ya Simba mikataba yao ukigusa tayari inakuwa ina miaka 2 na miaka mingapi? Mitatu. Kwa hiyo hapa kunakuwa hakuna competition ya kuongeza nini Ya kuongea na yule mchezaji mpaka uje kuongea na Simba wenyewe waamue kumuuza mchezaji, ndio wanaweza wakafanya nini, wakamuondoa. Na hii imeonekana kwa Kagoma. Sawa, Yusuf nini, Yusuf Kagoma naye vile vile amefanya, ameongeza kandarasi. Ukija Rushine De Reuck naye vile vile ameongeza nini, kandarasi. Kwa hiyo hii ndio inayotakiwa na ndio ubora wa timu na ndio maana halisi ya timu kuitwa nini, timu bora katika renki za nini, za CAF.
Wachambuzi waliibuka Mpanzu kipindi anafanya vibaya, Haswa Hans Rafael akasema kwamba Elie Mpanzu yupo Simba lakini ana mapenzi na Young Africans. Hii kauli ya Hansi na Mpanzu kuongeza mkataba leo tunaitafsiri vipi JB?
Unajua uzembe tuliufanya wenyewe. Mchezaji mkubwa kama Mpanzu huwezi ukamwacha na mkataba wa miezi 8 au mwaka mmoja. Sawa eh? Tunaona hata huko duniani wenzetu au Real Madrid, unaona kandarasi za wachezaji wao. Ukimwona mchezaji wamemwacha, basi ujue lazima kutakuwa na nini, kutakuwa na hana uhitaji naye, aidha umri umepita au tayari weshafanya nini, wanajua kabisa huyu anamalizia, wanaachana naye. Lakini mchezaji mkubwa yoyote lazima awe kuanzia miaka 2 mpaka 3 katika nini, mkataba wake. Kwa hiyo ndio maana unakuta vitu kama hivi, sisi kama nini mashabiki na wanachama wa Simba tunatakiwa tuwe tunafanya nini, tunaviongelea. Sasa hawa wenzetu sawa, upande wa pili walikuwa wanahusishwa na nini, na Mpanzu, kwa sababu walikuwa wanajua nini kinachoendelea, kwa nini kwa Mpanzu, si umeelewa? Wanajua kabisa, kwa sababu sasa hivi mikataba sio siri. Sawa, mikataba sio siri, mikataba sasa hivi watu wanahesabu, ingawa vile vitu term of content zilizokuwepo ndani ya mkataba, condition and terms ndio hazifahamiki, lakini duration ya mkataba inajulikana kwa sababu inatangazwa, bwana mchezaji fulani ameingia kandarasi ya miaka fulani. Kwa hiyo watu wanakuwa wanahesabu, wakishaona kwamba huyu haijatangazwa ameongezewa mkataba, sawa, hata tetesi hakuna za kuongezewa mkataba, basi wanaanza kufanya nini, kumtongoza tongoza taratibu. Na Yanga huwa ndio taratibu zao, wanaanzaga taratibu taratibu, unasikia za chini chini, afu mwisho wa siku wanapita na nini na yule mchezaji. Lakini kwa hichi kilichofanyika kwa Mpanzu, wanatakiwa wasubiri sasa Mpanzu awe kama Chama vile alivyokuwa, sawa, kwa sababu Chama alikaa miaka 6 ndio wakaja wamepiga kelele miaka 6, kila siku Chama, kila siku Chama, mwisho wa siku anacheza nini Simba. Tshabalala walianza walimtongoza muda mrefu, lakini mwisho wa siku kwa sababu alikuwa na mikataba endelevu wakawa wanashindwa kumpata. Mkude vivyo hivyo. Kwa hiyo wasubirie Mpanzu akae naye miaka 5, 6, 7, 8, tumtumie tayari ndo anaweza akajafanya wakampata. Unajua Yanga walivyo ni sawa sawa na fisi. Fisi huwa anamfuatilia mwanadamu. Mwanadamu akiwa anatembea mikono ikiwa inacheza, fisi huwa anaamini mkono muda wote unaweza ukafanya nini? Ukadondoka. Kwa hiyo anamfuatilia mpaka anakuta mwanadamu anaingia nyumbani kwake, anafunga mlango, ndio fisi anageuza, anafanya nini? Anaondoka. Kwa hiyo ndio Yanga walivyo. Kwa hiyo kwa Mpanzu sasa wameshafanya nini? Wameshachemka. Hata ukiingia kwenye status yangu nimewatupia mle. Nimemtupia bwana Mpanzu kwamba sasa nyinyi mafisi subirieni, mkono utadondoka, lakini mkono tayari umeshafanya nini? Umeshafichwa, hamwezi kuupata tena.
Sasa hizi ukiwafuata ukiwauliza, wanasema kwamba wao hawakuwa na nia ya kumhitaji Elie Mpanzu.
Hakuna timu yoyote ambayo haina hamu ya kuwa na mchezaji bora kama Mpanzu. Na we mwenyewe mfano umeuona katika hizi mechi mbili. Mpanzu kuna kipindi tu alipitia, na kipindi hichi alipitia hata Mwamnyeto. Mwamnyeto alifiwa na mkewe pamoja na nini na mtoto wake. Mungu awarehemu, awaweke sehemu iliyokuwa njema. Umenielewa bwana eh? Lakini mwisho wa siku Mwamnyeto akawa anafungisha tu, watu hawajui, wanapiga kelele. Tena mimi ndo nilikuwa mtetezi mkubwa mpaka Mwamnyeto akanifuata, akanipigia simu, akaniambia nakushukuru brother, wengi hawaelewi mimi ninapitia katika situation gani. Hakuna mtu nani yani kiumbe kinachouma kama mke. Mke anauma, especially amekufa na mtoto, yani mke na mtoto. Hebu fikiria, afadhali ya mtoto peke yake, hata yule anayezalisha yule mtoto naye alifanya nini? Alipotea. Kwa hiyo hata Mpanzu ndo kapitia katika situation hii. Hata Chama alishawahi kupitia situation hii, watu wote mpaka Simba wakaja wakampa likizo, akaenda kupumzika miezi 2, ligi ikiwa bado ina mechi 8. Lakini yote hii kwa sababu ya kumweka nini mchezaji sawa, aende akarefresh mind ili akirudi arudi nini, arudi mpya. Kwa hiyo mke anauma, mtoto anauma. Kwa hiyo ndicho kilichomkuta nini Mpanzu. Mpanzu alifiwa na mtoto, kwanza aliuguza kwa muda mrefu huyo mtoto wake, pili akaja akafariki. Kwa hiyo akichanganya vile vitu vyote akawa akili yake haiko nini sawa, na mpira ni mchezo wa kichwa. Sawa, kichwa kama hakipo vizuri hauwezi hata mpira huu wa kwenye pichi huwezi ukaucheza, hata ule mpira unaochezwa sehemu nyingine, sehemu kwenye vyumba vya siri nao vile vile huwezi ukafanya nini ukaucheza, kwa sababu vina mahusiano na nini Na mfumo wa akili. Kwa hiyo ndio maana Mpanzu alikuwa nini? Alikuwa amepotea na amepoteza ule ubora wake, lakini kwa sasa tayari yule ni mwanadamu kutokana na ufariji uliokuwepo kwa viongozi wa Simba pamoja na mashabiki wa Simba, hatukuonyesha reaction kwamba Mpanzu amepotea, lakini bado stili tulikuwa tunampa moyo, tunampa nguvu na tunamuimba, tumemrudisha mchezoni na hatimaye sasa hivi Mpanzu amerejea. Wewe mwenyewe juzi umeona, sawa, amechukua watu wangapi? Refari anatia mfukoni nini? Anatia mfukoni penati watu saba, umeelewa? Kawachukua kuanzia katikati, yani piga chenga za hatari, yani utafikiri Messi mpaka anaingia kwenye box wanamwangusha, lakini refa akaja akafanya nini? Akapeta. Yule ndo Mpanzu. Na jana umeona yeye ndo ametoa nini? Ametoa assist. Kwa hiyo moja kwa moja unamuona kabisa kwamba Mpanzu ni mchezaji wa aina gani. Watasubiria sana.
Kama alijipa hadi jina akawa anaitwa Elie Mpanzu.
Mimi nikaunganisha, yeye alijiita Eli. Mimi nikamalizia Eliza.
Ah, wewe ndio mtu.
Eliza ni mko wangu, siwezi nikaongea mengi.
Sasa hivi itakuwaje kwa Ally Kamwe? Kwa sababu alijipa hadi jina kule.
Ndio maana Wadigo wanakuambia usinene ukamara, usiongee ukafanya nini ukamaliza, kwa sababu Simba ni timu ambayo ina viongozi wenye uweredi mkubwa na viongozi wa Simba ni wasikivu, si umeelewa? Wanawasikiliza wanachama wao na mashabiki wao wanaongea nini na wanahitaji kitu gani. Bosi vile vile ni anasikiliza na anaelewa nini kinachofanya nini, nini kinachoendelea kwenye mitandao na mashabiki wake wanahitaji kitu gani. Na ndio maana unaona leo amemaliza utata. Huyu mnayempigia kelele kaongeza miaka 2. Regardless ana miaka 1.5, kwa hiyo kaongeza miwili, jumla 3.5. Kwa hiyo sasa wewe ukiendelea kuongea, wewe endelea, na ukitaka kumhitaji Mpanzu njoo mezani. Si tunauza tu. Sasa kauzwa Kibu Denis, kauza Mukwala, umeelewa? Ameuzwa Joshua Mutale, ameuzwa Ateba, ameuzwa Jean Charles wa top scorer na MVP wa ligi hii, kauzwa Kibu Denga, Rastaman. Sasa wewe unavyofikiria wewe Mpanzu ni nani? Hii ndio Simba. Aliuzwa Chama, aliuzwa Miquissone wa moto, si umeelewa? Kwa hiyo Simba sisi hatuna shida, wewe njoo na hela mezani, weka bilioni zetu 2, chukua Mpanzu.
Kuna Anicet Oura ndani, Mpanzu yupo kwenye pick na yupo benchi. Ni kama kuna jambo mnalitafuta Simba.
Hakuna kitu ninachokisubiria kama siku hiyo. Umeona ile mechi ya juzi walicheza wote watatu pale ndani, si umeelewa? Alicheza Ahoua, tulizoea anatoka Libesegwe anaingia Mpanzu, lakini siku ile starting 11 ilianza na Ahoua kushoto, Libesegwe, Mpanzu aliyekuwa kama force namba ngapi? Namba 9. Sasa ogopa sana hii timu. Sasa siku hiyo nataka mwalimu awepo pale juu, umeelewa? Mwalimu awepo pale juu, kushoto awe Ahoua, kulia awe Libesegwe, alafu Mpanzu yuko pale anacheza namba ngapi? Namba 10, alafu Chama namba 8. Siku hiyo atatapika watu damu.
Mtapisha damu.
Umeelewa hiyo? Yaani ile attacking field ndani ya attacking field ile. Sawa, yaani wale watu wanne wa juu. Uwe na Libesegwe, uwe na nani? Na Ahoua. Uwe na Mpanzu kama namba 10, alafu namba 9 mwalimu, alafu Chama anacheza namba 8, alafu chini yake una Kagoma. Si umeelewa? Hiyo lazima utapike damu. Alafu huku nyuma huku beki namba 3 wa timu ya taifa. Umeelewa? Mwenye ubora wake na ni Kibabage. Si umeelewa? Anakuja wakati huo Ahoua anaingia wapi? Anaingia ndani, anamwachia Kibabage upande. Lazima utapike damu.
Tuachane na hilo. Mapema hii leo Young Africans wameweka vikao tathmini mara baada
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot.